Kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tumalizie hizi chats za Haji Manara pamoja na mwanamke wake RUSHAYNA ambazo zimeweza kuvuja bwana. RUSHAYNA pamoja na Haji Manara walivyokuwa akichati huko Dubai, lakini pia kuna chats nyingine za hapa hapa Bongo ambazo inavyoonekana ni kwamba walikuwa pia maelewano si mazuri kati yao wawili hawa kutokana na hizi chats ambazo zimeweza kupostiwa. Sasa hapa hivi naona anasema kwamba RUSHAYNA anamwambia Haji Manara, wewe huoni vibaya kutusi wazazi wa wenzio? Manake Haji Manara inavyoonekana ni kwamba alikuwa anatusi mpaka wazazi wa RUSHAYNA. Yes, unajua tena mtu akipaniki katika ule ugomvi na nini, kuna matusi ambayo huenda Haji Manara aliyatoa, so yakawa yamelenga wazazi wa RUSHAYNA. Sasa RUSHAYNA anamwambia Haji Manara kwamba wewe huoni vibaya kutusi wazazi wa wenzio? Na RUSHAYNA alimwambia hivi Haji Manara kutokana na kwamba Haji Manara anambembeleza RUSHAYNA aweze kurudi hotelini pale, kwa sababu RUSHAYNA ameondoka katika mazingira ya kutatanisha, alafu polisi wamemwambia wewe hautaondoka mpaka mkeo arudi. Sasa Haji Manara anambembeleza, anamwambia tafadhali njoo, unanitia aibu mimi huku polisi wananiulizia na nini, unaona bwana, au unataka unikomoe? Sasa huyu mwanamke akamwambia wewe huoni ukuona vibaya kutusi wazazi wa wenzio? Haji Manara akamwambia kwamba anamwambia please, please, anasema nawekwa ndani kwa pesa zangu mwenyewe na utu wangu. Kweli kabisa RUSHAYNA. Huyu anamwambia sasa, Haji Manara anamwambia RUSHAYNA kwamba unataka mimi niwekwe ndani kwa sababu polisi walimwambia hatutakuachia pasipo mwanamke kuonekana. Sasa hapa anasema nawekwa ndani kwa pesa zangu mwenyewe na utu wangu. Kweli kabisa RUSHAYNA, please. Anasema ujisikii tabu, watoto wakirudi watahangaika, kwa sababu kule pia walikuwa wameenda na watoto, so watoto labda walikuwa wametoka out na nini, huku baba anahangaika na mwanamke. Anasema ujisikii tabu, watoto wakirudi watahangaika, rudi basi kesho Miski akupeleke ukabadili hiyo tiketi Jumatano uweze kuondoka. Anasema leo mimi ni wa kuitwa na polisi, please nisamee ili uende kwenu kwa amani, nimekoma mimi. Huyo ni Haji Manara anamwambia RUSHAYNA, lakini RUSHAYNA akamwambia ndo vizuri wakuweke tu ndani, unadhani mimi najali? Wewe wakati unanipiga ulijali? Wacha ubinafsi Haji Manara. Mwanamke amekataa. Mwanamke amekataa katu katu. Kuna chats zingine pia hapa ambapo Haji Manara anamwambia kwamba naomba uniamshe saa 12 naenda kwa Dazawadi. Ninyoshee na nguo niliyovaa kwa Mbosso. Naomba nieleze hizo nguo ziko wapi? RUSHAYNA akamwambia kwamba zipo kabatini kwenye suti zote hapo. Haji Manara akamwambia ungenijibu hivi toka muda ule si ningevaa. Kiburi, ujivuni, majivuno ndio huruka yako, lakini tutafika tu. Huyo ni Haji Manara anamwambia mwanamke wake RUSHAYNA. Hizi ni chati sasa ambazo unaona hapo alikuwa Tanzania, kwa sababu ni chati mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa. Kwa hiyo manake hizi ni chati ambazo walikuwa hapa Tanzania. So Haji Manara anamwambia kwamba kiburi, ujivuni, majivuno ndo huruka yako, lakini tutafika tu. RUSHAYNA akamwambia Haji, nimechoka, this is too much, nimechoka Haji. Haji akasema umechoka eh? Kwa hiyo wewe kunijibu hivyo ni sahihi? Why usingenijibu vizuri tu? Why unakosea kwamba why unakosea na hautaki kuambiwa? Nani atakwambia kama si mimi? Huyu mwanamke RUSHAYNA akamwambia kwamba umejibiwa kibaya kipi hapo? Umejibiwa kibaya kipi hapo? Haji Manara akamwambia kwamba mimi ni mumeo, unao wajibu wa kunijibu vizuri. RUSHAYNA akamwambia kwamba kukwambia nani atanyosha, wote tupo huku nijibu baya. Unajua naumwa. Simu ya kwanza napokea unaniuliza nguo na umeambiwa nilizidiwa.
Wewe ni mume wa aina gani wewe? So inavyoonekana ni kwamba RUSHAYNA alikuwa hospitali, Haji Manara alikuwa yuko nyumbani, akampigia simu mkewe akamwambia naomba uninyoshee hizo nguo. Sasa mwanamke akawa naona amempigia simu akamwambia kwamba wote tuko huku, nani atakunyoshea nguo? Lakini Haji Manara akawa amemind lile jibu. So ndio maana mwanamke hapa anasema kwamba yani kukwambia nani atanyosha hizo nguo na wote tupo huku ni jibu baya. Haji Manara akamwambia kwamba ni sahihi hivyo, unanijibu tu kwamba ungenijibu tu hazijanyoshwa kwani ingekuwaje? Mimi najuaje? Labda kama zilienda sijui hapa nini hapa kwa dobi, labda kama zilienda kwa dobi. Okay. RUSHAYNA akaja akamwambia Haji Manara, wewe ujali hata afya yangu, unajali mambo yako tu yaende. Wewe ungekuwa unaumwa unapelekwa hospitalini na marafiki ingelikuwa ni sawa. RUSHAYNA akamwambia hivyo, na Haji Manara hapa akamwambia kwamba muulize Zai, nimepiga simu mara ngapi kuulizia hali yako. Muulize Zai, nimepiga simu mara ngapi kuulizia hali yako ya kiafya. Chatting zinaendelea hapa. RUSHAYNA akamwambia Haji Manara, wewe unadhani sikuwa naye kipindi unapiga simu? Eti na mimi nina mume, unasikia nimezidiwa hushtuki. Do, ajabu. Haji Manara akamwambia kwamba unajua namna ninavyojali kwako for everything. Hakuna asiyeona na asiyejua, lakini kama unaona sijali itakuwa okay. RUSHAYNA akamwambia kwamba unajali mbele za macho ya watu. Leo siku ya ngapi nakuja hospitali peke yangu? Unanijali tu mbele ya macho ya watu. Haji Manara akamwambia seriously? Wewe unajua kwa nini siji hospitali? RUSHAYNA akamwambia kwamba ushakanyaga hata siku moja au kisa wewe ni Haji Manara? Anasema kwa kuwa wewe ni star. Haji Manara akamwambia kwamba unajua jina unalotumia hapo, nikija kisha wakagundua ni wewe mke wangu, ushajua madhara yake. Anasema manake hapa inavyoonekana ni kwamba labda yule mwanamke alikuwa anatumia bima ambayo sio ya kwake, kwamba unajua jina ambalo unalitumia hapo, na nikija alafu akagundua wewe ni mke wangu, ushajua madhara yake. Akamwambia aha, basi sawa, shukrani. Akasema mimi sifanyi kitu bila kuangalia madhara, sifanyagi kitu bila kuangalia madhara. Unaona bwana, kwa hapa manake Haji Manara anamwambia kwamba mimi sijaja hapo hospitalini kwa sababu sifanyi kitu bila kuangalia madhara yake. Anasema hiyo ni kesi na itaniponza mimi na Miski. Ndio maana nilikasirika kukupeleka huko. Anasema lakini bado wewe unaona sijali. Kwako mtu hata afanye kitu gani, hautasema kitu asante. Leo unaenda kusema nafanya eti kwa ajili ya watu, nafanya nikiwa mbele za watu. Mwanamke akamwambia kwani unahisi mimi sijawahi kutumia bima za watu au unahisi hawajui hapa? Haji Manara akamwambia kwamba nitajuaje kama ushawahi, na kama ushawahi inakuwaje? Akasema mbona gari yako inakuja hapa? Au issue ni wewe kuonekana? Na kama kuonekana basi ungekuja ukabaki kwenye gari. Na tukiacha hayo, ulivyoambiwa nimezidiwa, si ungekuja siningeona unavokea. Ndo kwanza wewe unaulizia chakula. Anyway, najifunza vitu kutoka kwako. Haji Manara akamwambia basi it's okay, nimevaa shati na jinsi na nakaribia Mbezi, ila hapo home nimewaacha wageni. Do, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.